Bwana wewe mtazamaji wa Rushuli TV, mambo vipi? Najua ulikuwa unasubiri kwa hamu pindi lako pendwa la Heka Heka za Daladala. Na mimi kama Princess Sali, unajua leo nimekusogeza wapi? Nipo Mbezi Mwisho ambapo ninaenda kuzungumza na makondakta pamoja na wadau mbalimbali wa daladala ambao wenyewe siku ya leo watazungumzia kuhusiana na swala wakipata nafasi ya kuwa kiongozi watatatua changamoto gani. Unataka kufahamu walizungumza nini? Twenzetu tukawasikilize.
Heka heka za daladala.
Mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Manisiza.
Naona uko hapa kwenye kituo cha daladala. Unasubiri daladala za kwenda wapi?
Mimi hapa nipo nasubiri daladala kuelekea Mbagala.
Okay, kuna changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo abiria pamoja na madereva pia. Sasa wewe kama abiria, ni changamoto ambazo umekutana nazo ni nyingi sana naamini.
Ndio, zipo nyingi sana.
Sasa imetokea nafasi ya wewe umepata uongozi, ndani ya hizo changamoto ambazo unakutana nazo, utachukua hatua gani au utafanya mabadiliko gani katika upande wa daladala?
Mimi nikija kuwa kiongozi, changamoto ambazo naziona upande wa daladala ziko nyingi sana. Kwa mfano, cha kwanza kabisa ambacho abiria kwetu sisi tunaona kama ni kero na ni mateso. Daladala inapokuja labda kutoka Mbagala, tunakutana na mafoleni yasiokuwa na msingi, labda kuanzia Korogwe Korogwe huko mafoleni kibao. Alafu vile vile ukifika hapa stendi sometime kuna gari zingine zipo tu wanakuambia sisi hatupakii. Umeona? Kwa changamoto zipo ni nyingi, lakini mimi nikiwa kama kiongozi nitaanza kwanza kutatua changamoto ya foleni. Foleni ndio kitu cha kwanza sana ambacho kinafanya sisi abiria tunachelewa kufanyaje kufika sehemu zetu za kazi. Umeona? Sababu kuna foleni zingine hazina hata misingi. Unakutana na foleni tu, gari labda imeharibika njiani ambayo inatakiwa itolewe kwa dakika 2 au 3. Gari inakaa kwa muda mrefu, labda masaa 3 2, unaenda Buguruni unarudi unaikuta mpaka jioni. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hata viongozi wetu wanaweza kuzitatua na ni kitu kidogo tu. Umeona? Sometimes stendi, umeona, kutaba kuna ukaguzi sio kwa na maana yoyote, gari zimepanga, gari haipakii, akiuliza ambaye gari imekamatwa, si gari imekamatwa. Sasa kila mtu ana mpangilio wake. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa kiongozi ningejaribu kufuatilia vitu kama hivyo. Cha kwanza foleni, cha pili magari yawe na mpangilio sahihi. Gari ambayo haipakii stendi siingie, gari inayopakia iingie, sababu kuna wengine ratiba anazijua toka anakotoka, kwamba mimi nikifika stendi labda nitakuwa labda nakula au nafanyaje. Kwa hiyo gari kama hiyo inatakiwa isiingie kama labda haipakii. Kama inapakia ingie stendi pakie, kama haipakii ipitie juu kwa juu isipakie, ili abiria waepukane na hizo changamoto za kugombana kati ya madereva na makondakta.
Naitwa Msafiri Mchalo.
Safiri Mcharo, unafanya kazi gani hapa?
Kazi kama unavyoiona hii, ninafanya kazi ya kusafirisha abiria kutoka Mbezi kuelekea Mnazi Mmoja.
Mbezi tu Mnazi Mmoja. Una uzoefu wa muda gani?
Na uzoefu wa miaka karibu inafika almost kama 10 na hivi katika kazi za daladala.
Hongera sana.
Asante.
Kwa uzoefu uliokuwa nao unafaa kuwa kiongozi. Sasa imetokea nafasi ya wewe kuwa kiongozi sasa hivi, umechaguliwa kukaa katika hizi sekta za serikalini kuongoza ile eneo ambalo linamiliki madereva na makondakta, yani huku upande wa daladala. Wewe umeshakuwa kiongozi wa upande wa makondakta na madereva wa daladala, utatatua changamoto gani au utafanya mambo gani?
Cha kwanza kabisa kutatua changamoto, yani cha kwanza kabisa ni kusema kwamba kwanza wamiliki wa haya magari hesabu zao, yani hesabu zao ziende kwenye mfumo kama wa serikali, yani bosi asijiamulie mwenyewe tu kwamba kwa sababu ametoa daladala yake anaamua bwana kufanya hesabu labda kiasi fulani. Yani serikali wapitishe kabisa hesabu labda gari kama hili hesabu labda iwe kiasi fulani, kosta hii kiasi fulani. Unaweza kukuta gari kama hii ndogo hesabu yake ni kubwa kushinda hata hii gari yenyewe kubwa. Yani ni hizo ndo changamoto ambazo yani serikali wenyewe yani walivae swala kama hilo hapo la kusema kwamba daladala yani iwe na mfumo wake kabisa. Sawa, unajua kabisa biashara ni nani, biashara huria, si ndio hivyo? Kwa sasa ni hesabu tu, yani hesabu zikae Kwa mtiririko ambayo serikali yenyewe ifaidike bwana. Inaonekana kwamba hesabu hii kiasi hiki, kodi yake labda itakatwa kiasi hiki, ambao yule mtafutaji mwenyewe kama sisi madereva na makondakta ndio tuna nani, ndio watafutaji wa hizo pesa za hizo hesabu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanaheri.
Mwanaeli. Wewe upo hapa katika stendi ya daladala kama nani?
Mimi nipo hapa najikurubisha kidogo na biashara ndogo ndogo za kujiwezesha, kwa sababu unaweza kuwa umesoma, una vyeti ndani, lakini kabla hujapata ajira inabidi ujiwezeshe kwa namna moja au nyingine ili uweze kuingiza kipato.
Unatumia usafiri wa daladala.
Naam, natumia usafiri wa daladala ndio.
Kuna changamoto nyingi na kuna heka heka nyingi ambazo zinatokea huku katika usafiri wa daladala. Ikatokea umepata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye serikali yetu hii, utachukua hatua gani au kutatua changamoto gani? Utachukua hatua gani kutatua changamoto ambazo zinapatikana huku?
Changamoto naweza kuitatua ni kati ya wateja na makondakta wa daladala. Kwa mfano, kuna wateja wengine wanapanda hawana nauli. Anapanda hana nauli, anakwenda akifika sehemu fulani hivi anaambiwa lete nauli, anagoma kutoa. Hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo utatumia mbinu gani ili waweze kutoa nauli au kusiwepo na mgogoro, au utakuwa kuna nauli ambayo imewekwa pendi kwa ajili ya kuwalipia?
Changamoto nitaitatua ni kumwacha tu, kwa sababu endapo utapong'ang'aniza hapo kunaweza kukatokea jambo ambalo litakuwa lina hatarishi kati ya wenye vyombo na abiria. Kwa hiyo ni kumwachia tu ashuke bila kutoa nauli. Lakini hizo changamoto zipo, wanapanda hawana pesa, alafu mwisho wa siku kunatokea ugomvi.
Wewe unafikiri kwamba ukifanya hivyo itazuia? Sio kwamba ndio itaongeza changamoto kubwa ya abiria kupanda kwenye gari wakijua kwamba wataachiwa hata wakisema hawana nauli?
Baada ya ku outsource hiyo, ina maana mimi nitakuwa niko makini kwa mtu anayepanda, kwa sababu mtu anayepanda yuko katika malengo mazuri, unaweza ukamuona kwa uso katika muonekano wake. Kwa hiyo ina maana nitacheki muonekano ambao utanisaidia mimi kutomuingiza kwenye gari yangu. Kwa hiyo hatoingia.
Kwa hiyo hata mimi nikiwa na muonekano mzuri naweza nikapanda, lakini kumbe mimi sio mlipa nauli.
Unaweza kuwa na muonekano mzuri hapo sio mlipa nauli, ina maana kuna delayed nyingi zinaweza zikatokea. Kwa mfano labda mtu unaweza ukapanda, labda unategemea labda uchukue pesa kwa kutumia benki, labda system imekwama, imebuma, ina maana ile pesa haikuingia kwa wepesi. Ina maana the way utavyojieleza kwangu mimi kama conductor, ina maana nitakuelewa kwamba nauli huna kwa sababu ya misingi bora.
Kwa majina naitwa Adam Salum Kimbililo.
Adamu, una muda gani kwenye kazi hii ya udereva?
Miaka kama 20 hivi.
Miaka kama 20. Hongera sana.
Nashukuru.
Adamu, ikitokea ushauri chochote katika mfumo wa daladala, utashauri nini?
Kama inatokea fursa mimi kushauri kitu, la kwanza, madereva wengi shule hawajaenda. La pili, inatokea madereva wote tukasome ili mfumo wa daladala uonekane kama ni daladala. Daladala kwa sasa hivi inaonekana ni kazi ya wauni. La kwanza hilo. La pili, daladala ni taaluma. Udereva ni taaluma kama taaluma zingine. Ushauri wangu kama nakuwa kiongozi, nitasimamia swala hilo la kuongoza madereva wenzangu ili twende shule tukasome, tuonekane ni daladala ni kazi kama kazi zingine. Natakiwa asome dereva. Kuna madereva wengi hawana vyeti. Kuna madereva wengi wanajifunza mtaani. Kwa hapa, kama ndo kiongozi, ndo mimi nachaguliwa, ni unashauri madereva wenzangu waende shule wakasome ili daladala ionekane kama ni taaluma au taaluma zingine.
Na je, hao ambao hawatopata elimu na imetokea nafasi hiyo, wote wanatakiwa waende wakasome, na ikatokea hawajasoma na wanafanya hizi kazi za udereva na ukondakta, wewe unashauri ichukuliwe hatua gani?
Ushauri wangu mimi, kama kondakta akapewa taarifa ya kwenda kusomea, akasome alafu ajaenda kusoma, hatua kali ichukuliwe.
Yako unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Lilian Laiza.
Lilian Liza. Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, mjasiriamali
Katika stendi ya wapi?
katika stendi ya Mbezi Mwisho.
Ni changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo nyinyi kama wafanyabiashara kwenye hivi vituo vya daladala?
Changamoto ni kubwa. Changamoto ya kwanza hatutakiwi kufanya biashara mahali hapa. Kama ni biashara tunafanya tu hivyo hivyo, kwa kuwa yani tunatafuta ile riziki tu ya watoto.
Maana tumekatazwa kufanya biashara, maana sio sehemu ya biashara. Biashara tunafanya tu kwa kujiiba, kwa ajili tumeambiwa tusifanye biashara, na hapa sio sehemu ya biashara. Sehemu ya biashara tuliopewa ni kule chini. Huku tunafanya tu, lakini sio sehemu sahihi.
Na ikitokea wewe umepata nafasi sasa hivi ya kuongoza stendi zote za daladala pamoja na makondakta na abiria wake, yani wewe ndio una manage taratibu zote, utachukua maamuzi gani ya kutatua changamoto, au ni changamoto zipi ambazo utadili nazo?
Changamoto ya kwanza ningependa kama ni kuchukua uongozi wa mahali hapa sehemu ya daladala, kwanza kuangalia wafanyabiashara ndogo ndogo. Maana hapa ni stendi na kuna madereva na makondakta na pia abiria wanakuwepo. Wanahitaji kama maji, soda, juisi. Yaani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo abiria kama abiria akiwa anapita anahitaji kupata. Maana hapa hakuna maduka. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara kuna vile vitu ambavyo wanahitajika viwepo kwa ajili ya kuwasaidia wale abiria. Hasa unakuta vile vitu ambavyo tunahitaji tuwe navyo mahali hapa haturuhusiwi kuwepo navyo hapa. Kwa hiyo tungependa yani kama uongozi ungekubali au serikali yetu ingekubali, angalau hata hawa mama tunaofanya biashara ndogo ndogo tungekubaliwa, japo haturuhusiwi, tungekubaliwa kufanya angalau kwa muda ambao wao wangependa tufanye. Sio kwamba wangetupa muda, yani wangeturuhusu tufanye biashara kwa ajili ya wao abiria walioko mahali hapa na makondakta, maana hadi chakula wanahitaji na hakuna sehemu yoyote wala duka. Kwa hiyo tungependa turuhusiwe mahali hapa kufanya biashara ndogo ndogo, ila tusiweke kama makazi.
Heka heka za daladala.
Hey, naamini umeenjoy kipindi chako pendwa cha Heka Heka za Daladala, na ninahitimisha nikiwa katika stendi ya Mbezi Mwisho hapa. Ulikuwa nami Princess Sally. Asante, endelea kufuatilia peji zetu za kijamii.
Heka heka za daladala.